Asema katika kitabu chake, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr فإذا عزمت فتوكل على الله. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nitoe shukrani kwa The Islamic Foundation pamoja na waandalizi wa Miski ya Roho na wote ambao kwamba wamekuja hapa kuhudhuria kongamano kama hii ambayo kwamba yenye baraka. Na twamwomba Allah tabaraka wa taala aifanye hii kongamano ikuwe ni sababu ya amani kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Tusemeni amin. Twamwomba Allah tabaraka wa taala atufanye ni wale ambao kwamba ni wenye kujua thamani ya amani. Twamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kupitia hii kongamano tuwe ni wenye kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili pindi tunapoambiwa Mtume Muhammad ni msingi wa amani, kwanza panapoanza yote ni sisi kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nani. Na walillahi alhamdu wal minna, mashekhe hapa wamezungumzia kuhusu amani kwa upana na urefu, lakini mimi leo hii nataka nimzungumzie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upana, kwa hii dakika chache ambayo kwamba tumepewa. Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema lamma raaitu min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam